Wajane katika kaunti ya Busia wamelalamikia unyanyapaa na dhuluma za kijinsia na kunyang'anywa ardhi waume wao wanapofariki. Wajane hao wanasisitiza kwamba wakati umefika kwa jamii kuwakubali na kukomesha dhuluma hizo, mbali na kuwapa nafasi ya kina mama wajane kujiendeleza kiuchumi pasi na kuwekewa vikwazo. Jane Cherotich anaarifu.
Wajane hawa wamekusanyika katika boma hili la Stella Ramoya katika eneo la Matayos viungani mwa mji wa Busia. Msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone hii leo umepata maana kwao, kwani ni hafla ya kupokea hundi za ruzuku ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kupitia kwa miradi yao iliyokuwa imekwama kwa kukosa fedha. Wengi wao wanajihusisha na ufugaji wa kuku na kilimo, ila changamoto za kunyang'anywa ardhi na kulazimishwa kuolewa tena punde waume wao wanapoaga zinawatia kiwewe.
Mimi ni mama mjane tangu mwaka wa 2007. Tuko na table banking. Wengine wanafanya kuku, wengine wanavuga nguruwe. Yani tunafanya activities nyingi. Na pia tunapinga mambo ya gender based violence ambayo inakuja kwa mama wajane.
Wanawake wengi hawana bima ya afya ya NHIF licha ya kuwa wanaugua magonjwa mbalimbali, huku wengine wakipata changamoto ya magonjwa ya uzeeni na hata msongo wa mawazo, na wengine wao huaga dunia kutokana na kukosa fedha za matibabu.
Pia ningeomba kwamba wamama hawa wapewe NHIF. Hawa wamama wazee mnaona hapa hawana pesa ya kwenda hospitali, hawawezi hata wakalipa hata dawa, hata tu kufanyiwa scanning, hata tu picha ya kifua ama mgongo ama nini. Wapewe hizo NHIF. Wamama wakienda pale hospitali, wamama watibiwe, wapate kuishi.
Mimi ni mwenyekiti kwa kikundi cha Nyamila Widows. Tunafanya table banking na kufuga kuku na kilimo, na kwa sasa tumepata 100. Itatusaidia kwa tulikuwa tumelaa kujenga nyumba ya kuku. Sasa kwa sasa tunajua tutajenga nyumba ya kuku.
Huku wengine wakipata changamoto ya magonjwa ya uzeeni na hata msongo wa mawazo. Wajane zaidi ya 70 walipokezwa hundi kutoka hazina ya NGAAF.
Tuko na vikundi karibu 70. Na hivyo vikundi 70 kaunti yote, hakuna kikundi ambacho kitapata chini ya 100,000. Ilikuwa inalingana na jinsi kikundi kimejitetea, lakini kipaumbele sana sana ilikuwa wajane, vijana, yatima. Hao tulikuwa tunasukuma mbele kwa sababu hao ndio watu ambao wamedhulumika sana katika jamii zetu.
Makundi ya vijana, walemavu na mayatima watafaidika na hundi hizo ili kupigana na umasikini Busia. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo la Matayos, kaunti ya Busia.